Kuna uwezekano mwanaume akawa yuko na mpenzi, kwa sababu pia haya malalamiko yapo ya hivi kwamba amekuja kuniacha akaoa mwingine, ushaona? Kwa hiyo kuna uwezekano akawa yuko na mimi and then after some time akaenda akaoa mwingine,
Okay. Sawa.
inawezekana.
Ngoja niongee basi, afu sema inawezekana, inawezekana.
Eh.
Ule mzani wetu wa kupima mwanaume anaoa mwanamke, mwanaume aoi msichana.
Ah?
Mwanaume anaoa mwanamke, mwanaume haoi msichana.
Msichana, okay.
Talking about msichana ni kwamba mindset yake imebadilika. Huyu sasa hivi mambo yake ya ujana, utoto utoto, show off. Niko na mchumba wangu, umeniona? Ndio tunakula kula hapa. Oyo, nini? Siri yako imekwenda nje nini? Huo ni usichana.
Aha.
Kwa hiyo mwanaume anataka aone maturity, huyu mwanamke alivyo. Huyu alivyo ni msichana au mwanamke. Kujenga familia anataka mwanamke. Show off ya mtaani anataka mtu kama huyo msichana. Sasa kama ni mwanamke ana uwezo wa kutransform. Sasa hivi ni outing na switch kwa ajili ya vibes ya outing.
Yeah.
Ndani ya familia nakuwa na akili ya kifamilia. Haya mambo ni asili. Mipango hii ni siri. Kwa hiyo ukaona mmekaa tu ili anawapima tu, sema nimeona hamna faida yote, makosa yake ninavyomwambia ile yuko very rigid, mbishi mbishi mbishi, lakini huyu anaelewa, anarekebishika, anakwenda. Huyu ndio wife material. Kwa sababu mengi tuta discuss, mengi tutapanga, mengi ataelewa.
Okay. Yeah.
Lakini huyu bado anabishabisha, iko vile vile, anataka baki vile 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 vile. Hii ni tabia ya uvulana au ya usichana.
Okay.
So ukiona mtu anazungumzia mboni alisema ananioa mimi, alafu kaoa mtu mwingine, alikuwa mwanaume wangu. No. Mwanaume ni maturity of the brain. I'm transform akili. Niongee point yangu nyingine ya nne.
Ehe, tuendelee.
Sasa ukiona pia umeachika katika mahusiano yako ya uchumba, mwingine amechukuliwa, maana hujaibiwa, umeachika, amechukuliwa mwingine, cheki ile hapa la tatu, la nne, na hili ndio bili la kwanza, mfano la mwisho makusudi.
Okay.
Communication. Are you communicative person?
Oho.
The way you communicate na yule mwanaume. Kama kuna kitu kinakata umeme kwa wanaume, wanaume wenzangu, nasema ile mdomo wa mwanamke ndani ya nyumba.
Okay.
Vinakata umeme vibaya mno vile. Sina muda ya kurudi nyumbani kwa sababu mke wangu anagubu, anaongea vitu vingi, mchumba wangu anaongea sana.
Ndio maana wanakaa baa
Ndio maana bwana rudi nimelewa, nikae tu nyumbani au nipende visingizio. Watu wanaact mpaka hasira. Mtu anaingia mabongo movie pale kama amenuna.
ili tu asikutane na makelele yako.
Nakwambia watu wengine bwana wamenikwaza kama nini huko nani. Mke wangu hebu sogea nipumzike bwana kidogo. Pole mume wangu, pole. Bwana acha. Afadhali. Afadhali. Amekuetia ili vipengele visiwe vingi nyumbani. Mimi naongea na wewe, umekunja sura. Nimekwambia umeniomba kuhusu mchango wa harusi kwa dadako na mdogo wako anaolewa sio na nini huko. Mimi mume wako nakwambia okay, subiri kidogo, mwezi siko sawa na milioni zangu hizi hapa tatu, lakini milioni hizi zina kazi fulani.
Yeah. Lakini sina kazi.
Harusi dada yangu 200,000 tu mchango, ndio hizi japo fulani alimaliza pale, wiki ijayo nitakupatia nusu yake au nitakupa hiyo. Milioni 3 zile pale.
Unaninyima kweli?
Unaninyima tu.
Na huyu ni ndugu yangu kabisa.
Ndugu yangu wa damu toka nitoke. Sasa tumemaliza hapo. Nasubiri tumalize kwamba okay, at peace now. Jioni umenikunjia sura.
Ile hela.
Umenuna. Yaani gubu kama umekuja msikitini hivi sasa. Yaani ndio tumenuna nyumba nzima, hatupiki, hatucheki. Kisa ile hela. Na kuona akili yako ilivyo kwamba kumbe lako kilitaka upewe pale pale. Ikucheleweshea umesusa. Na hapo una mtoto mmoja au hata mtoto huna. Moja ya communication. Ya pili katika communication hapo hapo nikizungumza na wewe unakuwa present. Tunatazamana, tunasikilizana. So mimi naongea, ndio nishakusikia. Nishakusikia.
Ah, hiyo mbaya.
Nishakusikia. Si umalize. Nimekuelewa ndio. Not kwa hiyo kwako tu, hata kwangu pia mwanaume. Communication. Nyingine katika communication hapa, jipime wewe na mwenzako ndani ya familia. Wewe unapokuwa na msongo wako unaokusanya moyoni au unashirikisha na najua kwamba nimekukwaza, unaniambia.
Yeah.
Kuna ile hali fulani unaweka vitu moyoni, nikimwambia atajisikiaje Mungu wangu? Bwana nisimwambie, bwana nivumilie tu, bwana nivumilie tu. Wewe usemi unapunguza ladha ya tendo la ndoa kwa sababu msongo wa mawazo unakuja.
Yeah.
Unapunguza ufanisi.
Mambo ya nyumbani ya kawaida, kwa sababu unalo jambo moyoni. Unapunguza ufanisi kazini kwako, unalo moyoni. Kwa hiyo unaona huyu mwanamke mimi kwangu mimi changamoto mengi anayo moyoni, kila pale mnyonge aniambii gubu hivi, bwana ni kwa ukiona mtu wako amekuacha wewe kaenda kwa mtu mwingine, kuna sababu ambayo ni push factor imemsukuma atoke kwako, au kuna pull factor ya mwingine imemvuta njoo kwangu.
Gubu.
Sasa kama wewe uweza tabia zako zimemsukuma au ambazo umezipuuza, kuna mtu anazo zimemvuta. Kwa kaa chini, chukua notes hapo, jiasesi mwenyewe mambo gani unayajua unamkosea.
Yeah. Kabla hujaanza kumlalamikia mwenzako, jitathmini.
Kaa chini, nadhani hii interview ataiona, sio?
Yeah.
Kwa roho safi ndugu zanguni, chukua karatasi weka chini, alafu andika makosa ambayo unajiona kabisa wewe haya alikuwa naambiwa ukawa unayapuuza.
Na ni mpaka uyaone, maana kuna mwingine haonagi kama yeye kwake ni kosa.
Sio nakwambia yale alikwambia maturity ya brain.
Lakini pia unaambiwa, either kuna mawili, utajitambua kwamba kuna hiki na hiki ndio weakness yako, au hata watu wako karibu watakuwa wanakuambia. Kwa hiyo lazima utakuwa unavijua tu.
Kuna muda uwezo usijijue, lakini tafuta close friends, watu watano sita, hata nyumbani kwako nenda.
Yeah.
Mwambie jamani, naomba mniambie tabia zangu. Hivi mimi na haiba gani? I don't know myself.
Na sometimes pia wanaume huwa wanasema kwamba unajua wewe, hebu fanya hiki na hiki, jirekebishe, hapa unafanya hivi sio sawa.
Yeah, acha
Hapa iko hivi. Kwa nini lakini lazima yani utavijua. Huwezi kuniambia eti uvijui jamani vyote.
utavijua tu utajua tu. Sema issue kwamba nikiache hichi, kuna mmoja anasema hivi, unamlaumu dobi kwa sababu kaniki atakaa, tunaambiwa kaniki nyeusi ndio rangi yake. Kwa hiyo wewe tabia yako kama magoti, utakuwa mweupe kote, mkorogo hapo unadunda kwenye magoti, kwenye vifunjo. Kwa kuna tabia fulani zile ambazo hizi ndio zangu, hii ndio nilivyo. Hizo za mkorogo ulipodunda hizo ndio zinakukost. Zinakukost. Wewe kaa chini, kubali kwamba haya makosa haya kweli nakoseaga, haya naambiwaga, haya siambiwagi, haya nimerithi.
Ah, tunayo ya kurithi.
Kuna tabia za kurithi zile. Yeah. Kwa mfano wewe kwa tabia za kukua, watamani ukoko, sio? Watamani mama, mama naomba ukoko. Kwa chini au juu, ugali, wa wali na maharage, sio tufahamu?
Ehe, wa wali wa ugali,
Sasa umeolewa shosti. Umeolewa. Yaani ile kitu ile unakimisi sasa unapakua pakua hapa unalazimisha. Watu kule ni waje bane. Sasa mama njoo tule, subiri kidogo. Alafu utaka ubambiwa mwisho ule ukoko tena maharage. Sasa mke wangu mbona kula ukoko ndio nakutesa au vipi? Hapana, nimemiss tu ukoko. Sasa kuna vitu vingine vitabia fulani ambavyo wewe kula kwa kificho. Mke wangu mpaka nakula ukoko. Ina maana wali umeisha au vipi? Kumbe unapenda ukoko.
Hamu ile.
Ile hamu basi ficha, kula kificho.
So kikubwa zaidi tuseme using'ang'anie sana kumlalamikia aliyekuchukulia au aliyekwenda kwa. Wewe jiangalie wewe, ujitathmini wewe mwenyewe kwanza. Haya bana, hii hapa ni The XO. Tutakuwa tunazungumza mengi sana kwenye The XO na namna ya kuweza kupata kila mmoja kwa namna yake, lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yangu ya The XO, na tutakuwa tunaongea hata na Jiwa Hassan pia tutaendelea kuzungumza naye kwenye YouTube yetu kama kawaida.
Sure.
Tuko wote tuna miaka karibia 5 na Jiwa Hassan sasa.
Miaka.